Mtu Chabo, usipige mtu Chabo tafadhali, usipige mtu Chabo. Ikiwa unataka mtu vipi, mwambie tu, au vipi eh? Eh. Sasa basi, ishu ni pambe. Jamaa ana tabia ya kumchungulia dem fulani akioga mtaani, ye kazi yake ni hiyo. Asa yule demu akaja akamshtukizia, akamgustukia, yani kama wiki moja iliyopita akamgustukia, kumbe huyu jamaa kazi yake ni hii, kumbe huyu wewe, kumbe huyu nani, usiongee we, atajua mwenyewe. Kumbe huyu jamaa kazi yake ni hii. Sasa basi alichungulia vizuri, yuko pale kama kawa kama dawa. Demu akajifanya naoga, akaanza kumwaga maji kawaida yake. Hasa jamaa akaja mwenyewe akaanza kupiga chabo. Chabo. Mtatumbuliwa macho nyinyi. Chabo mpango mzima. Sasa basi dada akaanza kuoga, kumbe hajaanza kuoga, anampiga matiming yule mtu. Alimshika, alifungua mlango ghafla, maana hakufunga vile vikomeo vyote. Alifungua mlango ghafla, pup, akampata tu hivi. Ha. Yuko ha. Akia mama muache. Kupata namna ile, dada alimshika mkono akamwambia, naomba uingie huku ndani. Tatizo lako ni nini wewe? Kawaida yako ni yani kila saa uje unichungulie mimi. Nilikosea nini mtoto wa mwenzio saa zote unakuja kunipiga chabo? Eh? Kwa nini unanipiga chabo? Sasa leo ingia huku ndani. Oh, nilikuwa napita mimi. Sio hivyo, nilikuwa napita mimi. Kweli ulikuwa unapita wewe? Ulikuwa unapita wakati unampiga mtu chabo? Nilikuwa napita, nimeacha mtu anavutwa ndani ya bafu huko, sijui itakuwaje jamani. Ishu ni pambe. Tunazidi kusonga mbele ikiwa imetimia saa 8 na dakika 36. Mama Madikodiko,